Mchungaji, hivi karibuni tumemsikia mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wenu Mangungu, akiwa kwenye msiba wa mbunge wa Kigamboni Faustini Ndugulile, wakati akitoa hotuba yake pale ya salamu ya pole, akamtaja Haji Sunday Manara, aliyekuwa afisa wa klabu yenu ya Simba ambaye alitimkia kunako klabu ya Young Africans, akisema Manara ni Simba. Kauli hiyo bwana imeibua mitazamo tofauti huko mtaani, wengi wakisema ni Manara ni Simba, wengine wakisema yule ni Yanga. Ukweli mchungaji wa Simba uko wapi?
Yani ndugu mwandishi, yani vitu vingine vitakuwa ni kama ni vichekesho tu. Ni vitu ambavyo viko wazi. Manara ni Simba, kule sienda kwa ajili ya kutafuta hela. Kwani kilichomuondoa Simba ni nini? Si maslahi. Kwa hiyo yule ni Simba, wala haina doubt. Ni swala wala sio la kulizungumzia sana. Ni kitu ambacho kinajulikana. Mtu atakayekwambia Manara ni Yanga, ni mtu ambaye ni vichekesho hivyo. Manara ni Simba na ataendelea kuwa Simba mpaka anakufa.
Kwa hiyo kule Yanga amefuata pesa tu au
Amefuata maisha tu. Mpaka baba yake alishamwambia jamani, huyu si Yanga. Baba yake ndo Yanga. Baba yake anamwambia huyu ni Yanga. Kwa hiyo leo utashangaa nini Manara ukiambia kwamba ni Simba? Utashangaa nini? Kitendo cha kwenda kule useme kwamba ni Manara nini akawa Yanga? Sio yeye tu. Injinia mwenyewe Simba.
mpaka njia?
Injinia Simba. Hata nani? Hata Ally Kamwe Simba.
Mchungaji bwana, kweli mchungaji?
Ally Kamwe Simba, injinia Simba, injinia Simba. Wewe nikuhesabie. Ally Kamwe Simba, injinia Simba, Manara Simba. Wangapi hao? Wakili wao yule Patrick Simba.
Ina maana Yanga inaongoza na viongozi wa Simba.
Pale Magoma anachopiga kelele nini? Si ndio hicho hicho? Kwamba wengi walioko pale Simba. Hiyo ni hiyo, wala haina doubt. Hao ni Simba damu.
Ikitokea Manara leo aseme jamani, wana Simba narudi nyumbani, nyinyi wana Simba mtakuwa tayari kumpokea?
Sasa utamkataje wakati ni nyumbani kwao? Yaani leo anasema rudi nyumbani, kuna mtu atashangaa. Yaani mtu ambaye alipotea nyumbani anarudi, lakini ni mwanafamilia. Mfano sio hao tu, mpaka viongozi. Tulia Ackson Simba Speaker. Zungu naibu speaker Simba. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Simba. Waziri wa michezo Simba. Naibu wake Simba. Kidau katibu mkuu wa TFF Simba. Mwenyekiti au mwenye zamana TFF Akaria Simba damu. Sasa unataka kutajia watu sasa.
Unaleta fitna sasa. Unajua Yanga wanakasirika wanavyosikia maneno haya.
Nakueleza. Kidau Simba. Umeona bwana? Akaria Simba, naibu waziri Simba, waziri mwenyewe Simba, waziri mkuu Simba, makamu wa rais Yanga. Sio mpaka hapo. Ila mama ndio hatujui ni timu gani mpaka leo.
Mama hajulikani.
Hajulikani. Yaani mpaka leo tumeshindwa kuelewa kwamba yuko timu gani.
Au ni mnyama sema hataki kujionyesha tu.
Hapana, yaani haeleweki yani. Hasomeki. Kila tukimsoma hasomeki mama ni Simba au ni Yanga.
Ile siku ya Simba Day mama alipofika uwanjani alitoa tabasamu kubwa sana akipiga picha na wachezaji wa Simba. Wengi wakasema mama ni mnyama.
Nakwambia hivi, mama haeleweki mpaka mida hii. Je, ni Simba au ni Yanga?
Yanga nao wanasema ni wa kwao kwa sababu aliwalika Ikulu wakati wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Unaona kama kuja uwanjani na yale walika, ina maana mama hajulikani. Mama timu yake ni national team basi.
Mama timu ya taifa.
Ya, mama timu ya taifa ndio timu yake. Ndio timu namba moja, yani ndio shabiki namba moja. Wa nini? Wa timu ya taifa. Lakini kwenye vilabu hana timu. Wote wa kwake. Mpaka Lipuli ya kwake. Wewe unasema Lipuli? Hata ile unaitwa ile timu wanasema Geita. Gold ya kwake, Pamba ya kwake, na Mungu ya kwake. Haya. Ukisema wewe KMC ya kwake, mama timu zote za kwake.
Kwa hiyo mama hana timu.
Mama timu yake national team, full stop. No question.
Mbona nyinyi watu wa Simba mnampenda sana mama ajitokeze aseme yeye ni mnyama, na nyinyi mnatamani sana.
Na kwa sababu hana timu, timu wote wa kwake. Ndio maana wote anawapenda. Anawapenda Yanga, anawapenda Simba, anawapenda Geita. Yeye ni namba moja, shabiki namba moja wa national team, full stop.
Manara ndio Simba.
Asi ndio nikakutajia watu ambao ni Simba wote. Mbona kama makamu wa rais anajificha? Anapiga mpaka ile ya Mayele. Waziri mkuu je? Mwigulu Nchemba.
Yanga damu, Mavunde. Yanga damu. Nitakutajia karibu viongozi ambao wako Simba na karibu wote.
Kwa hiyo bwana mchungaji, unawajua orodha yote ya viongozi wa serikali na mashirikisho ya vilabu mbalimbali hapa Tanzania yanayoshabikia Simba na wanachama wa Simba kindakindaki.
Si kama nilivyokutajia hapo. Kama chama kubwa la Simba ndio lina viongozi wengi. Wanaipenda Simba. Na hawajaanza leo, toka siku nyingi. Mpaka rais wa Zanzibar. Yule Simba damu.
Kwa hiyo ikitokea msimu huu mnachukua kombe la shirikisho barani Afrika, pengine hata wale waliojificha ambao hawataki wajulikane kwamba wao ni Simba wanajitokeza.
Lazima ajitokeze. Na ikitokea tumechukua ubingwa lazima tuende kwanza Zanzibar. Kombe la shirikisho hata ligi kuu lazima tuende Zanzibar. Kwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Tukamkabidhi, tukamwambia mzee kombe hili hapa. Kwa lazima tumpelekee kombe kama hilo Hussein Mwinyi. Pili, Simba Sports Club mwaka huu mahesabu yetu ni kuchukua kombe la shirikisho pamoja na ligi. Bahati mbaya, bahati nzuri ndo tunaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Mnaongozaje ligi wakati Azam FC yuko pale juu akiwa na alama zake nyingi kweli kweli kushinda nyie?
Sasa Azam tumpigie hesabu kwa sababu kwenye mahesabu ya ubingwa yeye hayumo. Ubingwa mwaka huu utachukua Simba, wa pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida.
Hizo hesabu mchungaji umetoa wapi? Wakati sisi tunaona kwanza ligi bado mbichi sana.
Nyota njema inaonekana mapema.
Au mchungaji umeona maono ni?
Hata basi. Kuna basi unajua hili Mwanza lifiki. Na kuna basi lingine unajua hili Mwanza linafika hili. Kwa hiyo tushaona hili basi hili Simba anaenda anafika Mwanza.
Au mchungaji umeona maono?
Mimi nakwambia yote niliyosema hakuna ambacho kimefeli. Ndio maana leo nakueleza kwa mara nyingine, Simba ni bingwa wa ligi kuu. Na Simba akichukua ubingwa wa ligi kuu, tutakuwa tumebakisha kombe la shirikisho ambapo nahisi kwenye mwezi wa 8 wangapi itakuwa limeisha. Kwa hiyo Simba anaenda kulibeba.
Kwa hiyo uhakika wa kuchukua ligi kuu na kuchukua kombe la shirikisho uwezekano upo.
Upo na fainali Simba atacheza na Zamalek. Hapo si kwa nini kitu nanijia kila siku. Fainali Simba na Zamalek. Kila siku ile kitu nanijia. Maana yake naona hao ndo wataenda kuchukua Simba na Zamalek ndo watakaenda kuchukua ubingwa. Yeah.
Kwa hiyo uhakika wa fainali upo.
Upo 100%. Timu zinajionyesha tu. Kwa hiyo hakika upo, wala hilo halina doubt.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?